Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayyib. أيتها الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز الاجتماع الموجودة في حي كيدوتي زنجبار، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة الجليلة. وبعد ذلك، أي بعد هذه المقدمة، إن شاء الله كما هي العادة كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
المفردات:
المفردات.
شركة،
شركة، شركة.
شركة، صرع، يصرع، إصرع، صراع.
صرع، يصرع، إسراع، صراع.
مهارة الاستماع،
مهارة الاستماع،
مهارة الاستماع.
مهارة الاستماع.
منشفة،
منشفة،
منشفة.
منشفة.
اذهب مباشرة،
اذهب مباشرة،
اذهب مباشرة.
اذهب مباشرة.
انطلق، انطلق.
انطلق، انطلق.
الطعام المفضل،
الطعام،
الطعام المفضل.
الطعام.
طيب، اليوم إن شاء الله يوم السبت، وكما هي العادة كل السبت والأحد نحضر هنا في المركز تعلما باللغة العربية وما سواها من العلوم الدينية النافعة. اليوم ما زلنا بعد في لسان العربية، أي في اللغة العربية. واليوم كذلك معنا في المفردات، كما هي العادة كلكم شركة. Sharika maana yake ni kampuni. Kwa Kiarabu kampuni, mtu anasema mimi nafanya kazi kwenye kampuni inaitwa nini? Sharikatun. Ndio shirika pia, ukitaka kusema shirika la meli basi pia unatumia neno hilo hilo. Tare kampuni inaitwa sharikatun. Ukisema ana ashtaghilu, kwa mfano ana ashtaghilu, mimi ninafanya kazi, ndio ninashughulika, kwa maana ashtaghilu fi sharika au fi sharikati. At-tayaran, nafanya kazi katika shirika la ndege au kampuni fulani. Tare tayaran. Fahamiana hapo eh? Tayib, kwa neno sharikatu lina maana ni kampuni. Kullukum saraa. Saraa amepata maradhi ya kifafa, ndo saraa. Yasra'u ndo fi'il mudhari, anapata maradhi ya kifafa. Isra yale ya kuanguka tu, na pengine ananyooka muda mrefu. Suraa ni kifafa chenyewe, hiyo na maana ni masdar, au mara nyingine huitwa swar'un. Tafahamiana hapo eh? Swar'un inaitwa tayari. Ukisoma hata vitabu vya tiba hilo neno unaweza kukuta sana tu. Swara amepata maradhi ya kifafa ya kuanguka yale pengine na kupoteza fahamu na kuwa amenyoka kama kwamba ameshakufa. Yasra'u, isra, suraa. Tafahamiana hapo eh? Ndio fi'lu swara. Tayib, kullukum maharatul istima'i. Kalima maharatu lina maana ujuzi. Ukisema maharatul istimaa, ujuzi wa kusikiliza. Maana kusikiliza nako kunahitajika ujuzi wake maalum ili uweze kufahamu unachokisikiliza. Tutafahamiana hapo eh? Neno maharatun, kwa tumepata neno maharatun, ujuzi. Ukisema maharatu at-tahadduth, ujuzi wa kuzungumza. Tutafahamiana hapo eh? Maharatu at-tahadduthi, ujuzi wa kufanya nini? Wa kuzungumza. Tufahamiana hapo. Maharatul istima, maana istima ni masdar ya fi'lu istamaa, amesikiliza, si ndio? Istamaa amesikiliza, yastamiu anasikiliza, istami sikiliza, istimau kufanya nini? Kusikiliza. Kwa hiyo ukijumlisha hapa maharatul istimaa ni ujuzi wa kufanya nini? Wa kusikiliza. Tayib, kullukum min shafatun. Min shafatun inatoka na fi'lu nashafa. Nashafa amejikausha kitu. Kwa min shafatu ni taulo. Taulo inaitwa kwa Kiarabu nini? Min shafatun. Au kitu chochote ambacho unatumia kupaksia maji inaitwa min shafatun.
Mafhum? Tayib, kullukum idhhab mubasharatan. Ma maana hadhihi aljumla? Ina maana gani hiyo sentence? Anta tatahaddathu ma shakhsin ma, unaongea na mtu fulani. Ya fulan idhhab mubasharatan, nenda moja kwa moja, si ndio? Mubashara ni ananyosha moja kwa moja. Mfano idhhab mubasharatan ila almasjidi, nenda moja kwa moja mpaka msikitini. Tafahamiana hapo? Au ila dawari, mpaka round about. Fahamiana hapo eh? Ila dawari, Mwanakwerekwe, mpaka round about ya Mwanakwerekwe, si ndio? Idhhab mubasharatan, nenda moja kwa moja ila dawari Amani, mpaka round about ya Amani, hakadha. Mafhum? Tayib, kullukum intalaqa. Na kama ni mwanamke unamwamrisha katika Kiarabu una tofauti ya kuamrisha mwanamke, idhhabi, kama unamwamrisha ni mwanamke, si ndio? Itakuwa kuna tofauti. Idhhabi akiwa mwanamume, idhhab bisukun, idhhabi amri ya kike. Tayib, kullukum intalaqa. Mama anafilu intalaqa, ameondoka, si ndio? Intalaqa maana yake nini? Ameondoka. Kuna filu zinafika tatu. Kuna filu inaitwa intaqala, nayo ameondoka. Intaqala, tafahamiana hapo? Intalaka. Na kuna filu pia inaitwa inswarafa, amefanya nini? Ameondoka. Kwa filu tatu, intaqala, inswarafa, intalaka, na zote ziko uzani wa infaala. Kwa hiyo kama unazitafuta mudhari zake hizi tumeshazipitia kwenye swarfu. Infaala uzani huo, yanfailu, infa'il, infialu masdar. Kwa hiyo intaqala ameondoka, yantaqilu anaondoka, intaqil ondoka, intiqalun kufanya nini? Kuondoka. Inswarafa ameondoka, yanswarifu, inswarif, inswirafun masdari yake, si ndio? Intalaqa, yantaliqu, intaliq, intilaqu. Tushafahamiana hapo eh? Ehe, tayib. Kwa ndivyo zitakavyosarifika. Kadhalika tunaona hapa kullukum at-ta'amu al-mufallalu.
طعام المفضل.
Ma maana at-ta'amu al-mufallalu? Ma huwa at-ta'amu al-mufallalu fi Zanzibar? Ni kipi chakula kinachopendwa Zanzibar? At-ta'amu al-mufallalu, chakula kinachofadhilishwa, kinachopendwa zaidi. Pengine mtu anaweza kuuliza kwa Kiarabu, ma ta'amuka al-mufallal, ni kipi chakula chako unachokipenda zaidi? Aina al-mimsaha al-yawm laysat mawjuda, inshallah. Kwa hiyo anasema kwamba mfano swali, ma ta'amuka al-mufaddal, ni kipi chakula chako unachokipenda zaidi? Swali, ma ta'amuka al-mufaddal. Unaweza kusema ta'ami al-mufaddal, chakula changu ninachokipenda. Ta'ami al-mufaddal nini? Al-urzu, ni wali. Al-urzu, si ndio? Taami hapa unaweka yaul mutakallim ya mzungumzaji dhamiri. Taami al-mufaddal, chakula changu ninachokipenda. Al-urzu ni nini? Wali. Mwingine wakad yakulu al-akhar, mwingine anaweza kusema nini? Al-aswidata, ugali. Shafahamiana hapo eh? Wakad yakulu al-akhar, mwingine anaweza kusema nini? Al-mauzu, ndizi, si ndio? Wakad yakulu al-akhar, mwingine anaweza kusema nini? Qulqas, majimbi, viazi majimbi vile, qulqas, si ndio? Wakad yakulu al-akhar, mwingine anaweza kusema nini? Ash-sha'riya, tambi. Ash-sha'riyatu, sha'riya ndo nini? Tambi zile. Ufadhilu sha'riyata, napenda tambi. Tayib. Kwa hiyo hapo ndiyo ibara zetu takriban sita kwa leo hii tayari hapo. Tumesema mwanzo kabisa kwa njia ya kurejea kwa faida sharikatu, kampuni. Tukasema kadhalika swara amefanya Pata maradhi ya kifafa. Yasra'u ndo mudhari yake, isra filu amri na filu masdari ni suraa, kifafa. Usiba bisuraa, anasibiwa na kifafa, au yuani bisuraa, hakadha. Maharatul istima' ni ujuzi wa kuweza kusikiliza. Tafahamiana hapo eh? Na kuna minshafati tumesema ni taulo kama tulivyosema. Kadhalika idhhab mubasharatan, nenda moja kwa moja. Kama mwanamke idhhabi, kama wawili idhhaba, nendeni. Nadhani tumeshasoma swali ya kuamrisha, si ndio? Na kadhalika intalaqa, tumesema amefanya nini? Ameondoka, kwa kutia kwamba kuna filu tatu zina maana moja, insarafa, intaqala. Kadhalika at-taamu al-mufaddalu, chakula kinachopendwa, kinachofadhilishwa. Mpaka tukafika kuuliza swali, ma taamuka, kama mwanamke, ma taamuka almufaddal, ni kipi chakula chako unachokipenda? Kama mwanamke, afwa, unasema taamuka ka anta, na ikiwa mwanamke taamuki almufaddal, atasema tu taami. Tumeliona jambo almufaddal, ash-sha'riya, tambi, au alqulqas, viazi majimbi, au pengine albatata, viazi vile vya kawaida, viazi vikuu, au pengine anaweza kusema maswali ya almaus, au pengine labda kadha wa kadha. Tushafahamiana hapo eh? Na unaweza kusema asharabu almufaddal, kinywaji kinachopendwa. Ma sharabuka almufaddal? Asharabi huwa soda, ni soda. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo huna huwa khitamu darsina lihadha alyawm. La yasauni illa an ashkurakunna ghayata ash-shukri, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi ad-durus khilala hadhihi alqanati aynama kanu fil alam, mutamannina lahum wa lakunna hayatan saida wa ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa fahman jayyida wa sihhatan jayyida. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i fi darsi almuqbil bimashiati llahi ta'ala wa tawfiq.